Jubilee! Jubilee! Uhuru! Jubilee! Jubilee! Uhuru Kenyatta! Jubilee!
As we look at Kirinyaga, the development we have achieved in these 7 years, in these 9 years Uhuru has ruled, is more than what we have achieved since we got independence. If we look at the roads which has been tarmacked, if we go to electricity connection, if we go to, we have a dam, a very big dam being built at Thiba, which will increase production of rice by almost the rice in Mwea. So when we look at all these achievements, we won't like when Uhuru moves away, somebody who would come and mess with the foundation he has built for this country. We would like somebody who can bring continuity to the development Uhuru has laid for us. And that is why we are saying, because we still need our piece of the national cake, we get together, make Jubilee strong. During 2022 election, we get more MCAs, we get MPs and senators whom the party can use to take motions in parliament that can benefit our country, Kenya.
Sana sana wakati mama gavana alienda akaolewa na vijana yake na watoto yake, hao wengine nao wakasema hapana, sababu huyo ameenda na watoto yake, mzee naye amebaki na nani? Amebaki na vijana wengine hapa wanataka bado kuwa viongozi. Na kwa hivyo President Uhuru hakubaki peke yake, ako na watu on the ground and above. Na kwa hivyo ndio unaona kama mama ameolewa na watoto yake, wale wamemfuata, wale wamebaki ndio wanapata blessings za mzee. Yes, that's the thing. Na kwa hivyo wakati huu, sababu mama alienda, Kibiru ndiye anashikilia hii county. Wale unasikia wale wakisema Jubilee imekufa, hiyo ni matusi. Jubilee iko na chairman ambaye ndiye rais wa Kenya, na hatujawahi sikia majishi ya Rais Uhuru Kenyatta bwana. Hii ni matusi straight away. Na ukisikia mtu yeyote nasema namna hiyo, angalia yeye sana kama akili zake siko timamu bwana.